Nasema hilo kwa sababu Watanzania wote wanafahamu mchango mkubwa aliotoa kwenye taifa hili, hata pia kwa serikali yetu, ndugu yetu Ruge ambaye ametutangulia mbele za haki jana jioni. Baba mzazi na familia, kama ambavyo nimetangulia kusema, msiba huu ni wetu sote na imetugusa sana. Mbali ya kuwa tulikuwa tunafuatilia mwenendo wa matibabu yake Afrika Kusini, lakini wakati wote tulikuwa tunamwombea. Tulifanya hilo kwa sababu historia yake kwetu upande wa serikali ni kubwa. Marehemu upande wa serikali amefanya kazi kubwa sana kwa kutafasiri filosofi ya viongozi wetu, na alianza kutoka awamu ya 4 iliyokuwa inaongozwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia awamu hii ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuchukua na kubeba dhamana ya kuelimisha umma, kuhamasisha Watanzania kutambua umuhimu wa uwepo wao kwenye nchi yetu kwa maana ya uzalendo, lakini ameshiriki kwa vitendo kuhamasisha Watanzania vijana wakiwemo kujitambua, lakini na kushiriki kikamilifu katika kutumia fursa mbalimbali ndani ya nchi. Ameweza pia hata kutoa mchango wake wa fedha na mali kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, na amezunguka nchi nzima, kila mkoa, akikutana na makundi mbalimbali ya Watanzania, akiwaeleza umuhimu wa kutambua nchi yao, hasa uzalendo kwa nchi yao, lakini kutambua fursa zilizoko ndani ya nchi na kuzitumia vizuri. Na mimi nasema kwa hakika kwamba vijana hasa kwenye eneo hili walikuwa na kiongozi ambaye alikuwa tayari kuwaongoza na kuwasaidia hata yale matumizi binafsi ya fedha yake kwa ajili ya kuwaongoza vijana na kuwafikisha kwenye matarajio yao. Kazi hii ameifanya sana. Jambo hili kwa serikali kwetu lilikuwa ni jambo muhimu kubwa, na ndio kwa sababu pia tulikuwa tunaendelea kushirikiana naye, kwa sababu alikuwa anasaidia sana vijana wetu kutambua umuhimu wa wao kwa Watanzania, umuhimu wa fursa tulizonazo kuzitumia vizuri, lakini pia kuwapa mwelekeo, na wale wanaoshindwa kabisa kujishikiza wao wenyewe, yeye alikuwa anawashika mikono na kuwainua na kuwapeleka mahali ambako panapaweza wakamsaidia. Nimezungumza haya kuonyesha namna ambavyo tulivyopoteza kijana wetu Tanzania wenzetu ambaye alikuwa mstari wa mbele kutusaidia na kutuongoza Watanzania, lakini kubwa ndani ya serikali kuisaidia kutafasiri filosofi ya uzalendo na fursa kwa Watanzania. Leo hii tumekutana hapa si kwa furaha, bali ni kwa huzuni kubwa. Wito wangu kwa Watanzania wote, tuungane pamoja, tuendelee kumwombea marehemu kijana wetu, lakini tuungane pamoja kuendelea kuwataka wazazi wawe watulivu. Vifo hivi ni mipango ya Mungu na sisi sote tunaelekea huko. Kwa hiyo wazazi wangu, wanafamilia, watoto wa marehemu na marafiki wote kwa ujumla, hasa kada vijana wote wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumwombea ndugu yetu, tukiwa tunasubiri ratiba ya matukio mengine yatakayofuata, ikiwemo na ratiba ya mazishi wapi yatafanyika. Basi wakati huu tuendelee kuwa hapa tukiweza kuwafanya wazazi wawe watulivu, na tusubiri ratiba, hatimaye tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Amina. Kwa nimekuja kutoa salamu hizo za serikali. Naamini viongozi kadhaa sasa mtaanza kuja kushirikiana nasi kwenye jambo hili. Kwa hiyo baba yetu, mama, ndugu, watoto, muendelee kuwa watulivu. Mungu yupo, ataendelea kutupa imani. Basi tuendelee kumwombea marehemu. Asante sana kwa kunisikiliza.